Mfalme, ni siku muhimu sana katika falme yako, lakini ni kama kuna kitu kinakosekana hivi. Kuanzia sasa, cheers kwa sherehe yenye hadhi ya kifalme.
Ina hadhi ya kifalme, mwonekano wa kifalme na ladha ya kifalme katika kila fundo.
Crafted for royalty.
Tanzanite Royal Gin, bidhaa mpya kutoka Mati Super Brands Limited, inapatikana katika ujazo wa ml 250 na 750. Upe hadhi ya kifalme kila wakati wa furaha. Tanzanite Royal Gin, crafted for royalty. Haiuzwi kwenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.
Nimeona leo pamoja na kamati yangu ya usalama tutembelee katika shule hii muhimu ya kimkakati ndani ya nchi yetu. Dhamira ni kuja kujionea namna tulivyojitayarisha kwa ajili ya kupokea watoto wa kidato cha kwanza na kidato cha tano katika wilaya yetu ya Ubungo. Kwa hiyo hii ni ziara endelevu, leo tumeanza hapa kwenu na tunaendelea katika mashule mengine kuangalia mahitaji muhimu yalivyokamilika na namna watoto wetu watakuja kusoma. Kwa hiyo nitumie hadhara hii la kwanza kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa, lakini kwa namna alivyokuwa na political will. Tunazo sera nzuri, lakini sera nzuri bila ya utashi, bila ya dhamira ya kweli na ya dhati, hatuwezi kuwa na msukumo wa kutekeleza sera tulizonazo. Lakini katika kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan ameonyesha kuwa ni rais na kiongozi ambaye amewekeza nguvu, maono, fikra na shabaha yake katika sekta ya elimu. Wilaya yetu ya Ubungo kwa kipindi hiki cha miaka yake mitatu chini ya serikali yake ya awamu ya sita, kwenye sekta ya elimu peke yake tumepokea zaidi ya bilioni 29. Elimu sekondari tumepokea bilioni 19 na elimu msingi tumepokea bilioni 10. Ndugu zangu, kwa vipindi tofauti tofauti nyinyi mnafahamu hii ni hatua kubwa na muhimu kama taifa tumeipiga. Miaka ya nyuma fedha hizi zilikuwa ni bajeti ya wizara nzima katika eneo moja, lakini leo tumeona uwekezaji huu unaweza kutoa tafsiri sahihi ya namna Mheshimiwa Rais alivyodhamiria kufanya uwekezaji katika sekta ya elimu. Shule yetu hii ambayo leo tumeitembelea imetumia zaidi ya bilioni 5 mpaka tunavyoona miundombinu imesimama na watoto wako madarasani wanapata elimu. Mapato ya ndani peke yake ni bilioni 1. Mchumi na afisa mipango huko hapo atanisaidia. Na afisa elimu, bahati nzuri wewe wakati shule hii inaanza ulikuwepo, unaifahamu vizuri. Tumepokea zaidi ya bilioni 4 kutoka serikali kuu kwa ajili ya kutafsiri uanzishwaji wa shule za wanawake katika mikoa. Na katika mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo, tumepata bahati ya kipekee kuwa na shule ya mfano ya wanawake ambayo ndio hii. Na nyinyi ni watu muhimu sana kwenye nchi yetu, jipongezeni sana. Nimeona nianze kwa kuwasikiliza nyinyi ili mjue dhamana na dhima mlionayo kwa taifa letu. Ukizungumza Tanzania unazungumza Dar es Salaam. Na kwa bahati nzuri kwenye sekta ya elimu mfano wa kwanza umekuja kuwekwa kwetu katika wilaya ya Ubungo. Na nyinyi ndio mmepata dhamana, walimu 10 na walimu 29 mmepata dhamana ya kuwa mfano wa kuanzisha shule hii. Nyinyi ni Watanzania ambao kama tungekuwa tunasema kwenye timu za mpira ni kama Simba, ni wateule. Walimu ni kada muhimu sana. Tuna imani kwamba mtasaidia kwenda kutengeneza kiwanda cha watoto hawa 120 wanaoanza, 176 waliopo kidato cha pili, 191 wa kidato cha tano na 132 wa kidato cha sita. Hawa tumewakabidhi nyinyi, wakiharibikiwa wameharibikiwa mikononi mwenu. Is either mkaunde au mkaharibu maisha ya hao watoto. Kwa bahati mbaya sana nyinyi ndio mnapata muda mzuri wa kukaa nao kuliko wazazi wao. Kama alikuja huko akiwa ameharibika, basi akiingia hapa atengenezwe awe mtu bora sana.
Lakini kama amekuja akiwa bora, basi aendelezwe, atengenezwe awe bora sana. Nimesikiliza changamoto zilizopo hapa kwa ukubwa na unyeti wa hii shule na kwa maono ya Mheshimiwa Rais, haya mengi yanatekelezeka. Tutakaa na afisa elimu pamoja na mkurugenzi, tutaona namna ya kutekeleza haya. Kwa hiyo mkuu wa shule nimeyapokea yote na tutayafanyia kazi. Mambo ya projekta sio jambo la kukosekana kwenye shule kama hii, ni jambo jepesi kabisa hilo. Ili mkurugenzi liko ndani ya uwezo wako, projekta ipatikane kufikia mwezi wa pili tuwe tumepata projekta, sio bei. Mambo ya chemba umezungumza vizuri, nakubaliana na huo mkakati na mimi nitakuongezea nguvu ili tupate msukumo, zitengenezwe kwa haraka. Maboresho ya maji, nimepokea ombi lako na mimi nitakaa na taasisi zingine ili tuone namna gani ya kusaidiana ili mifumo ya maji hapa iwe mizuri na maji yapatikane 24/7. Eneo lingine ni landscaping ambalo afisa elimu umelieleza. Mimi na wenzangu wa kamati ya usalama tunalichukua, tutakwenda kulifanyia kazi na mkurugenzi tutajadiliana kwenye kikao kijacho ili tuone tutafute namna ya kufanya landscaping hapa ili mpaka tukifika mwezi wa tatu tuwe katika hali nzuri zaidi ya hii ambayo tuko nayo sasa. Maeneo mengine.